Ni mkurugenzi wa utafiti na mipango Bodi ya Mapato Zanzibar. Huu ni mkutano wa 46. Kwa hiyo wakuu wetu hawa wamekuwa na utaratibu au na utamaduni wa kukutana kwa mwaka mara mbili. Faida ambazo zinapatikana kwenye mikutano kama hii ni kwamba mamlaka zetu zina jukumu kubwa la ukusanyaji wa mapato kwa ajili ya nchi, na huwa mara nyingi zinakutana na matatizo au mafanikio ambayo yanafanana. Kwa hiyo lengo la mikutano kama hii ni kukutana kwa pamoja, kuzungumzia mafanikio, sababu za mafanikio, na kama kuna matatizo basi kwa pamoja wanakaa na kujadili namna gani wanaweza kutatua matatizo. Kwa hiyo hii inapelekea pengine kuondosha matatizo kwa njia ambayo pengine ni rahisi zaidi, kwa sababu tatizo ambazo ZRB pengine tunapambana nalo, pengine wenzetu wa Rwanda walishalitatua hilo tatizo. Kwa hiyo mara nyingi tunafaidika kwa njia hiyo kwamba kusaidiana katika kutatua matatizo mbalimbali yanayohusiana na ukusanyaji wa mapato katika nchi zetu. Ni kweli kwamba kuna kundi kubwa la wafanyabiashara ambao bado hawajaweza kusajiliwa. Na hii ni kutokana tu na kwamba labda wafanyabiashara wetu wamekuwa wagumu wenyewe kuweza kucomply na zile sheria ambazo zipo. Lakini ZRB kama taasisi ambayo tumepewa dhamana hiyo, tumekuwa tukiwafuatilia wafanyabiashara kama hao, na tunapowagundua basi tunachukua hatua moja kwa moja za kuwasajili, kwa sababu sheria inataka kwamba kila mfanyabiashara anafanya biashara katika Zanzibar anatakiwa kulipa kodi. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara kwamba tuwe watiifu kwenye sheria hizi, kwa sababu sheria imeshasema unapofanya biashara usajiliwe kulipa kodi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara kwamba mtu akijiona ameanzisha biashara basi aje Bodi ya Mapato ili aweze kusajili. Na usajili wetu ni bure, kwa sababu wengine wanaogopa labda anafikiria akifika ZRB ule usajili wenyewe utakuwa na malipo. Lakini usajili wa kodi kwa ZRB ni bure na utalipa kodi kwa mujibu wa biashara ambayo umekuwa ukifanya. Kama biashara yako kubwa, basi kiwango cha kodi nacho kitakuwa utalipia kitakuwa ni kikubwa. Lakini kama biashara yako ndogo, kwa sababu kodi inatokana na mauzo ambayo unayoyafanya. Kwa hiyo kama umeuza sana utalipa kodi kiwango kikubwa. Kama umeuza kidogo utalipa kodi kiwango kidogo. Na pengine vile vile nitumie fursa hii pengine kuwaelewesha wafanyabiashara wale ambao hawajui au pamoja na wananchi kwa jumla. Kumekuwa na msemo ambao anasema kwamba kodi anayelipa ni mfanyabiashara. Kodi inalipwa na wananchi. Kodi tunaolipa ni sisi waandishi wa habari, walimu. Tunapokwenda kupata huduma yoyote ile, basi tunalipa kodi. Tunapokwenda kununua bidhaa yoyote ile, tunalipa kodi. Kwa ndio maana nasema hakuna haja ya mfanyabiashara kuto kusajiliwa, kwa sababu hii kodi ni pesa ambayo anaikusanya kutoka kwa wafanyabiashara. Kwa sababu kama anafanya biashara, shughuli yote ya kibiashara, basi atawajibika. La kama kuna taasisi za muungano ambazo zinakusanya yale kwa lugha nyingine wanaita mapato ambayo yanatokana na huduma, basi kuna taratibu zake ambazo mapato hayo ya kuwasilisha serikalini. Lakini kama kuna taasisi ambayo itakuwa inafanya biashara kwa maana ya biashara na imo ndani ya Zanzibar, basi taasisi hiyo itatakiwa isajiliwe na kuweza.